Watu wangu, watu wangu, mkoaje, mkoaje? I hope mko poa wherever you are. I hope mko salama. Watu wa USA, watu wa Europe, watu wa Kenya, big up to you all. Big up to you all. First of all, this episode is brought to you by Safeguard Me Plus. Hii ni kitu inakuprotectia, inaitwa benefits protection, kitu kama hiyo. Yaani basically inakutengenezea barabara hapo mbele. In case kikurambe ukuwe mgonjwa, inakulipia major bills. In case utake kaloan pale mbele kadogo kambio mbio, unagongwa kaloan kako. Pia ikimature vizuri, it's a lifetime income. Yaani hata ukimaliza job yako na bado unapata hata 401k, bado utaonwa kakitu na hii plan. Manze pia ni ka legacy fulani unaacha ka legacy fulani. So basically kitu inakupatia peace of mind for you and your family members. Watu wangu, unatafuta mrembo anaitwa Meg Meg. Nini yake iko hapa? Iko hapa. Flyer yake ndio hii. Namba yake iko hapo kwa flyer. Mtafuteni, si mnajua Meg wetu kama kawaida, mrembo wetu wa insurance. Mtafuteni watu wangu. Otherwise tuende kwa story watu wangu. Tuende kwa story. Watu wangu, mnakumbuka kuna time venye walimu walianza kuingia hapa mdogo mdogo kuteach ka program fulani kazito ka walimu. So one of those times kulikuwa na mwalimu mmoja ameingia Amerika. But kabla ya hiyo kulikuwa na couple wenye waliita huyu mwalimu. Hii couple imekaa hapa over 25 years. Na ni wale couples, although mi husema ni poa watu wajipange warudi home eventually, sababu Kenya nimeona America, siwezi penda watu waishi venye nimeishi huku America, na si ati watu wanaweza ishi hivyo, but Kenya nimeona America, it is best watoto wako ukiweza wawachape Kenya and America ikuwe one small village, globe ikuwe kama village. Basically wasiowaiona difference ya Kenya na US sana in terms of venye wanaweza ishi, na ikiwezekana wajue hata Kiswahili ikiwezekana. Hiyo ndio mi husema, lakini sio vibaya pia. Family nyingi wame take the easier route, most of the families ya wakuje hapa, ndio walipanga wakikuja wanakuja wajipange warudi, but inakam wanakam wanaona hapa shule ni free, hapa medical ni free, kuna security ndio hapa na pale, alafu wanaona hapa it's the more comfortable way. Ndio maana majority of families huishi America. Si saa zingine ati hawana uwezo ya kurudi Kenya wajipange Kenya. Mara nyingi ni hiyo comfort na hiyo security fulani wanaiona ikiwa hapa first hand. Kenya it's the unknown once you are here tena. Kenya inakuwa the unknown. But anyway, hawa walikuja wakasettle hivyo. Na wako na watoto wangapi? Wawili vijana. So wamerelax, wako na nyumba yao. Kila mtu ana bedroom yake. Nyumba si ndogo, si kubwa sana, but si ndogo. So hii couple ndio ilichanua huyu mama ameingia US hiyo time mambo ya kukuja US. Hii couple ilimchanua ikamwambia, kuna program. Juu huyu dem ameolewa huku US, ana hawa watoto walikuwa neighbors na huyu mama wakiwa wadogo. Huyu mama alikuwa mzee kidogo kumliko, but anamjua wakiwa wadogo, childhood yao wamegrow. Alikuwa older but wameonana na wazazi pia walikuwa najuana kabla wahame kitambo. So hiyo memory ndio imewaweka pamoja. So wakaambia huyo madhe, kuna program hapa, na wakamsaidia mambo ya kujaza jaza form kunini nini hizo ma application zote, na mother ndio hiyo akapata visa yake ya kukuja kuteach juu alikuwa teacher Kenya. Haya. So kabla maybe a week or two kabla mama afike, family imeambia kijana mmoja, hey, wewe last born, ruka kwa bedroom ya huyu mwingine juu tuna mgeni hapa. Si mnasikia kuna mgeni? Beshte ya mam kutoka utotoni.
Atalala hapa mpaka settle down. Kijana akasema alhamdulillah, wacha akuje, wacha aje. Akampatia bedroom yake na yeye akaruka hapo. Haya, siku ya wakaprepare, waka make sure wamebuy ma bed sheets. Kitanda ilibidi wabuy mpya juu kitanda ya kijana ilikuwa ndogo kidogo. Akaona huyu Montres ndio akuwe comfortable, acha tumnunulie kitanda ya queen size, you know, si zile ndogo, full size. Yes, na wakabuy bed nini nini. Wakaendelea kupanga mzuri. Siku ya kufika ikafika. Alifika around kwa airport around 10 p.m. usiku. It was dark, the lights were all over cause it's a big city area. Na wakaenda kumchukua kwa airport, wife na hazi of course, vijana wakabaki nyumbani, wakaenda kumchukua airport. Kumchukua airport, walimpata pale, ndege haikuchelewa. Wakamuona, wakakumbatiana wale wa mama wawili, oh, it's been a long time nini. Oh, wakachukua bag zake wakarusha kwa gari, wakienda wakicatch up. Madhe ako aje? Madhangu alidie lakini juzi juzi. Pole pole pole, about a year ago nini nini. So hawako wame catch up sana, so walikuwa na catch up. Na Buda anaendelea, Buda ako poa, na wewe hawako, wangu walihama place ingine bla bla bla. Unajua hizo ma catching up kama na drive hazi na wife wako hapo mbele, huyo Montres ako hapo nyuma. So wanaenda tu wakichapa story nini, wakienda kukaribia kufika, huyu madhe naye akauliza, na nyinyi ni aje mmekaa huku over 25 years? 25 years si nyingi nini nini. Huyu madhe akawambia, mimi siwezi kaa 25 years. Kukaa 25 years ni upuzi. Sijui mbona mmekaa huku over 25 years. Hiyo ni upuzi. Ai, couple wakaangaliana hivi. Wakajifanya nothing she said imemata, lakini wakaendelea na conversation. Akaanza kusema, mimi nasikia watu huku wanakuja wanakaa miaka 5 wanajipanga Kenya, wamejiarrange na wengine wanarudi na nini. Huyu mother akaanza ni kama sasa akaanza kulecture hii couple in a way that nikaa yeye anajua more, na nikaa mpaka anapeana example, kuna neighbor hapo alikuja US juzi juzi tu na amejenga manyumba kaa mbili, alikuja US 6 years ago, amejenga manyumba kaa mbili nini, oh nini, amejipanga, bla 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 bla, na hata hana green card, hana mapepa, nini bla bla bla. Hey we ikapulo akaangaliana, akashindwa, guy huyu guy kwani anaongeaje too much na hajui Amerika venye iko, hajui Amerika venye iko, hawajui Amerika. Kuwa Amerika unaweza kuja 5 years ujenge nyumba zako mbili, sikatai, na ukue bila hata mapepa umeijengea ukiwa pale Seattle. Unaweza kuja na green card na ukue citizen, ikutake 10 years kujenga the same house. Ina depend na kenye umekuja kufanya, direction yenye imeenda, kila kitu, everything depends on everything huku America. Everything depends on everything. Wacheni nichape hii sipi ya chai. Watu wakachai big up, watu wakachai big up. Wakashindwa, huyu madhe anaongea mob, lakini baadaye kwa bed venye walikuwa naongea, huyu madha akamwambia, bibi ya huyu jamaa akamwambia hakuwa hivi, alikuwa mpole kitambo. But anyway, wakafika, akasalimia vijana, wamekuwa ma teenagers. Vijana wamekuwa teenagers. Akasema haya, hata mimi nina mmoja Kenya nimemwacha na wazazi. Ako karibu miaka ya huyu mmoja mmoja. Nini nini bla bla, wakaongea, akamit, wakajuana na watoto, alafu akaketi, wakafidiwa, kufidiwa. Na hii nyama huku kwani haitaste mzuri? Hii nyama, nyama ya Kenya ndio best. Hii nyama ai. Ndio ukikuja kutoka Kenya ufike US, chakula ina taste different. Chakula ina taste different, watu wangu.
Juu chakula ina taste different haimaanishi uanze kuropokwa. Juu huyu couple ajui, unamwambia maybe ajui kupika ama chakula huku ndio different. Anasema hii chakula Like, anakula na alikula na akamaliza. But akisema na akakula akamaliza. Lakini hiyo wacha to understand. Maybe chakula ilikuwa ina taste different hata kama ameirarua yote. But anyway, akaonyeshwa mahali pa kulala vizuri nini. Anaenda akiangalia nyumba nini. Hey, kwani nyumba za huku ni za mbao? Ni za mbao. Hii, mi husikia huku mnachukuaga loan ya nyumba inakaa karibu 40 years kabla mmalize kulipa na ni za mbao. Ai. Akaambiwa nyumba za huku kuwa hivyo. Nini. Yeah. By the time huyu mama ameenda kulala, hii couple limechoka, wameenda kwa bedroom yao wakaketi. Wakaangaliana akasema, gali, hey, tumeleta nani kwa nyumba? Hey, wakasema, hey, huyu she's a piece of work. Lakini wakasema ni sawa tu, haina shida, si hajakuja permanently. Hajakuja permanently. Haya, siku ya kwanza ya pili wanaenda job hii couple. Huyu ameachwa home, watoto walikuwa karibu kurudi shule but walikuwa home bado. So watoto wa morning, wanaamka. Mother kaambiwa hapo, jipange hapo, utajipikia mayai na kachai, ndio hii stove, hivi ndio inafanyika, bla bla bla. Mother akaamka asubuhi akapika kachai mob na akapaka mkate hapo. Watoto nao waliamka wakakuja, hawakukula mkate na hawakukunywa chai. Uliza, mbona mkunywi chai? I don't like chai. I don't like. Watoto wanaongea Kiamerika. Me no like chai. Hey, mother nashindwa ni aje hawa watoto, kwani wana maringo aje? Ay. Wa. Watoto wameenda fridge, wanachukua tu juice twao na tu snack snack. Hiyo ndio breakfast yao, alafu cereal na kamaziwa. Prp. Alafu akimaliza, wengine mmoja amerudi kwa bedroom, mwingine ameketi hapo living room kuwatch ka episode kake. Wakaanza kuongea na huyu madhe kidogo. Madhe akaona hii kizungu inamchapia, akaamua aende kwa room yake, akaanza kupiga piga simu Kenya. Hey, evening ilifika, huyu madhe anaambia, na watoto wenyu kwani wakwaje? Nawapikia breakfast hawakunywi. Nini mbaya? Wakaambiwa watoto hawajazoea chai, hawajazoea mkate, ati kupaka mkate. Yo, wamezoea either cereal to fruit fruit asubuhi. Wanaweza kunywa coffee once in a while, but watakunywa juice most of the time. Kaambiwa, kwani watoto huku ni maringo nini? Ambiwa hapana, si maringo, ni venye Amerika kuko, ni venye Amerika kuko. Madha akasema sawa sawa sawa, lakini mi watoto wangu hata kuja hapa Amerika lazima waishi Kikenya, bla bla bla. Hey, hii. Mother huyo couple walidiscuss hiyo letter, wakacheka tu. Wakacheka tu. Alafu haya, siku zikaendelea, wakamsaidia ku sign up huko shule, kuregister ndio anze job. Si unajua hizo mambo ma sijui nikawa nangoja work permit ama ni nini or something, but nini, na wakaanza huyu mother alikuwa na drive Kenya, so kufunza kudrive ilikuwa ni haraka haraka. Na akapata learner's permit but hakuwa amepata driver's license. Hiyo ili take a while. So wakaanza kuishi tu hapo, wao ndio wanamdrop shule kidogo. Saa zingine inabidi couple inamwambia tutakudrop mapema shule sababu lazima tudrop huyu kijana mwingine hapa shule. Huenda ka special program mahali, so hachukuliwi na basi, so tunamdrop alafu we tutakudrop kwanza mapema alafu tumdrop juu yeye hatuwezi mdrop mapema, ni impossible. Huyu manza akaanza kujam, samu ni drop mapema, nifanye nini 30 minutes shule? Hiyo ni nini sasa? Si mnge drop mtoto, huyu ni mtoto, ataenda acheze cheze. Anassume shule za huku ni kaza Kenya. Anaambiwa hapana, shule za huku hauwezi drop mtoto mapema sana tena anze kungoja hapo nje ama anze, hakuna watu watapata, hata utaulizwa mbona una drop mtoto mapema hivyo.
Mother aliboeka, akaboeka. Wakaanza kuona ka tension kidogo na huyu mama. Siku moja huyu mama couple limeenda job, alafu vijana wako kwa nyumba, wametoka shule. Couple haijarudi home. Vijana wako living room, mama ameacha mlango wazi kidogo ya room yake. So na anaongea kwa loud, alikuwa kwa simu Kenya. Mama anaanza kusema, hapa hata watoto tabia mbovu sana, tabia mbovu mbovu sana. Bure, hawa watoto wamepotea, hakuna gutire. Hata hawezi kunywa chai, hata wajui, hawaongeagi Kiswahili, hata nini, hata wajui Kikuyu, matioe nini nini nini. Anaambia wazazi wake sana, amepigia parents wake huyu mama mwalimu, anasengenya hii couple. Imagine miaka 25 hawajaijenga hata kanyumba Kenya, hawajaijenga kitu, nothing. Miaka 25 hata ke amewasengenya hapa Amerika bure sana. Mimi mom, 5 years nitakuwa huko. Mimi hata 5 years tutakuwa tumemaliza mjengo mbili tatu. Actually saa hii nikilipwa ninaanza mjengo, ile mjengo ilikwama tunaendelea nayo. Bla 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 bla. Akaongea mbaya. Unfortunately hakujua hawa watoto huwa wanaenda Swahili lessons. Hawajui kuongea fluent Swahili, lakini wanaishikanisha yote na wamekuwa kifosiwa kuongea Kiswahili saa zingine na wazazi. But watoto nikawa wamekataa. Amerika kaidhan wangu mi umuongelesha Kiswahili, lakini Kizungu ndio inaingia kwa kichwa. Anaongea katoto kanaongea Kizungu na kaambia sema asante, kanasema thank you guy. Mwambia nani unaambia thank you? Daddy. Nikamwambia sema baba. Daddy guy. Nani amekufunzisha daddy? Kumbe akiangalia Teacher Rachel kwa TV ya Teacher Rachel inaingia, but mi umuonyesha katuni za Kiswahili, akili hazingi, lakini Teacher Rachel inaingia. Akienda kwa mabeshte wake wa Kenya wanaongea Kizungu, hawaongei Kiswahili. Ai, ni ngumu, ni ngumu watu wangu. Acha ni sip chai. We, ni ngumu. So, watu wangu, vijana walikuwa nasikia kila kitu, hata waliketi hivi wakaacha kudu kenye walikuwa na do. You see, hear what auntie is saying? Walikuwa namuita auntie. You hear what auntie is saying? Nene. Waliongea hapo na wazazi wake karibu wanawa. Watoto ni kina nani? Wazazi venye walikam, waliwaambia everything. Yeah, she been talking crap about your mom. She been saying this about your mom. She been talking bad about you, mom. Na kizungu yao. Lakini saa huyo mama akiwa kwa room. Couple wakiliangalia hivi. Ati she been saying you done nothing in America. You don't even have a house. Is it true you don't have a house in Kenya, mom? Actually kijana alianza kuzusha. Akaambia yes, but we are planning to have one. Yeah, 25 years. Yeah. Wazazi hapa waliwekwa kona kidogo. But watu wangu, hata mimi ndio kuna tu vitu ninato Kenya hapa na pale, lakini 25 years sijakuwa na nyumba yangu yenye nasema hii ni mansion yangu ya kukaa. Kai, aki usijaji mtu Amerika. Anyway, wazazi walishtuka. Hii ndio wakanotice huyu mama amegonga 2 months already, na waliambiwa na kijana ati hata kuna mali alisema anatuma do ya kujenga. Wakanotice huyu mama aliwaitisha, aliwaambia, akaambia hii couple nisaidie na kudownload app ya simu ya hii ya kutuma do, ma bank account zinaconnectiwa aje online nini. Na live live akasema anataka kuendelea na mjengo yake. Akashindwa, wakaketi wakajiuliza, huyu amekaa miezi 2. Hizi job za kuteach unapewa mshahara ya 4000 kwenda juu. At least najua North Carolina 4000 kwenda juu, saa zingine 6 7, ina depend, but 4000 kwenda juu, hiyo ndio ninajua juu niliambiwa na mwalimu fulani huku. Anyway, in 2 months hiyo ni 8K minimum. Sijui alikuwa state gani, but in 2 months hata kaa unalipwa 3000, hiyo ni 6K. Hiyo already umenunua gari. Mama amefunzwa kuendesha gari, amefunzwa kila kitu. Mama amekataa kutoka kwa nyumba. Ndio siku moja wakaketi wakasema, wacha tumwambie ni aje sasa tumegonga 3 months. Sasa venye tunaona kijana ni mzuri, arudi kwa room yake, amejitolea, si ndio? Na sasa wewe itabidi, hata ikibidi tukutafutie roommate, tutakutafutia ndio uanze kulipa roommate, mnaishi naye na yeye. Na pia venye tulikuambia, kitu ya kwanza unafaa kununua ni gari. Mother lilipuka. Na kwani hamtaki nimalizie nyumba yangu Kenya? Si mmekaa huku 25 years. Sasa mimi mnaniharakishia nini? Bla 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 bla. Aliongea akazusha. Couple ilijiangalia, kwani huyu mama ako entitled aje? Akamwambia, oh, no wonder tumesikia unaongea hata mbaya na watu home juu yetu. Nani alikuwa? Ndio akashtuka, hii kumbe watoto wanajua Kiswahili kidogo. Bla bla, walikosana hapo. Ai, couple likamwambia, wewe tumekupatia 60 days. Tumekupea 60 days. Tafadhali, in 60 days hakuna, haununui chakula hapa, haulipi bills, hata processing ya pepa zako kukuja ni sisi tumekulipia. Hakuna kitu unalipa. Unalipwa hii mshahara, si ni sisi tumekutafutia hii mpango, tunajua mnalipwa how much. So in another 60 days utakuwa na over 10 15,000 kwa account. Hapana, mi nimeituma yote nini nini. Sasa kutuma yote hiyo ni shauri yako, lazima uprioritize. Mother alileta ngozi, alileta ngori noma. Mama amekasirika, akasema, mnaweza aje nipeleka haraka hivyo na mimi mumekuwa hapa 25 years mkifanya nini? Simuache hata mimi nijipange. Kwanza hiyo 25 years ilimsumbua sana, ilimsumbua sana guy, na venye anaongea na madharau, na madharau. Akaambiwa, wewe 60 days, we jua ni hivi juku. Hii relationship ikagrow ikakuwa sawa. Huyu mama on the other side si alianza kuteach chuo already. Kuanza kuteach chuo, si kuna Wakenya wengine hapo wengi pia wamekuja kuteach the same school. Wengine ni wanaume, wengine wanawake. Aligongana na mwanaume mmoja amekaa hapo almost 1 year, asha settle down. Na huyu mwanaume alimwambia, we, mimi nimekuona hivi, roho yangu ikaenda barakasha, mimi kwisha. Wewe umetumwa na Mungu, umetumwa na Mungu kuja hapa, wewe ni mrembo wangu kutoka leo. Kumbe alikuwa ameanza ka relationship na mwanaume kwa hii shule, Mkenya mwalimu. Hey, yeye akaona hawa wananiambia 60 days. The next day alikidropiwa shule, alitoka na bag zake na sanduku zote, amepack kila kitu, akaambia mimi sikai na nyinyi, nishajipanga, hata nyinyi sijui mko wa wapi, hata sirudi hapa bla. Aliongea mbaya. Akadropiwa shule. Kumbe alikuwa ashaambia msee wake, mimi nakam kuishi kwako kutoka kesho. Msee wake alikuwa akimuinsist all the time, kuja uishi tupangane hapa bills. Mzee wake akamweka hapo. Na hivyo ndio alitoka kwa nyumba. Hivyo ndio huyu mama alitoka kwa nyumba na ubaya. Na akaenda hata kuongea mbaya around huko. Mpaka saa ingine anaambiwa na walimu, we unajua hii America ni ngumu, si rahisi. Juu especially hao wamekuja huku wakiwa older. By the way, mtu amekaa huku 25 years ago, 30 years ago, watu kaa mimi tulikaa tukiwa wadogo, wengi wetu tukiwa under 20. Under 20 watu wangu. Tulikaa tukiwa watoto, so tulikaa tukaanza kufigure life huku. Wewe ukifigure life Kenya for 10 years after high school, sisi tulimaliza high school hivi pup mpaka America. Hata tujui barabara zingine Kenya zilikuwa hata tukuwa tunajua. Mimi nilikuwa najua Nairobi juu ya kuclub, na nilikuwa naishi hapo Doni, na nikiwa mdogo nimeishi Ngara, lakini sikuwa najua nchi vizuri. Hata Mombasa sikuwa naijua vizuri. Mnaniget? So tuko very different. Sisi tukakam tukiwa watoto, bado tuna utoto, tuna adolescence kwa kichwa, bado inalinga kidogo. At 19 ndio inatuondokea, mioto iko nyingi. So ukikuja hapa ukiwa 19 au na wazazi, na unakuta watu huku wanakuambia you are free to do whatever you want, my friend. Na kama wazazi home badala ya kukuguide wanakuhustle, wanakuambia wewe fanya kazi urushi utume do, wachana na hiyo fanya kazi utume do. Is very different from you umetoka Kenya na green card juzi ukiwa 30 years old ama 26 ama uko 35 umeingia hapa na green card, alafu unaanza kuuliza mwenzako amekaa hapa 25 years, umekuwa ukifanya nini? Huyu mtu wa 25 years anaweza kupea lessons nyingi. Kwanza niliona mtu TikTok akitukana watu wamekaa huku for long. Ah, nyinyi msiniambie sijui kitu. Nyinyi mnasema ati you know everything. Nye. Ah, huyo hajarambwa na maisha hapa. Yake moto yake iko jikoni. Iko jikoni. Amerika haina mwalimu halisi. Haina mwalimu. Kuna wengine ukuja wanabahatika 5 years, hiyo nyumba mnaonaga ni kaa ndio everything wanaijenga. Nyumba is not everything, watu wangu. Nikaa watu huona ukishajenga nyumba ya kwanza na ya pili Kenya. Ah, we huyu alitoboa. Huyu alitoboa. Ah, angalia huyu mwingine. Kwani kuna difference gani we ukiwa na nyumba inakuletea ROI ya 10% na mimi niko na special funds zinaniletea 14%. Wewe na milioni yako 25 umeweka kwa nyumba inakuletea 10%. Mimi na special fund yangu inaniletea 15% na only 10 million. Kuna vitu vary. Sisemi nyumba ni mbaya. By the way, nyumba is always a better deal kuliko hata hizi special funds. Special funds ni good deal, quicker deal to make money. Sikatai, but nisikudanganye, they vary. They vary. Ndio hata vitu zako unafaa kuinvest differently. But anyway, huyu mama alikuja akaanza kudharau wenzake, anaongea chafu, akasettle na huyu mwanaume. Mwanaume akanotice, ai, huyu mama hataki kulipa bills, anatuma tu do home. Kwani sisi ndio hatuwezi tuma home? Lakini mwanaume anafurahia, anamla huyu mwanamke, so anamsherekea, so akaona acha akaekae kidogo. Akaekae. Sasa miezi 2, 3, 4 imepita. 1 year inaenda kumalizika. Huyu mama hata hajanunua gari. Anaenda shule na mwanaume mwenzake. Huyu mama yeye tu do home. Alafu sawa ameanza for some reason kugongana gongana na huyu mwanaume. But mwanaume anamhandle, anaona is Kitimba is okay as long as Kitimba me I am good, I am good, I will survive. Mwanaume yeye anaona mimi kitu nilikuwa ninataka ni hiyo haga, eh? Ni hiyo haga. Yes. So alikuwa anavumilia huyu mama, ajali analipa bills, lakini yeye anaona he, hii Amerika kupata mwanamke mzuri mrembo na unajua ako tu sawa, no strings attached. Hey, wacha huyo akae. Siku moja simu ya huyu dem mama ikaring.
Anaona namba ya 254. Akachukua. Alikuwa living room, mwanaume alikuwa bedroom. Akaulizwa na mama mwingine, wewe ndio nasikia uko na bwana yangu kwa nyumba moja? Wewe. Guy alishtuka. Ati bwanako? Uko na bwanangu kwa we ndio unaenda we ndio si hata mmepigwa picha niko nazo. Sijui picha walipigwa lini. Kumbe walimu wengine hapo wa Kenya wana udaku. Wanapiga piga maselfie huko. Selfie zinatumwa kwa bibi ya huyu msee. Huyu msee alikuwa na bibi na watoto wawili Kenya. Ay. Msichana anaambiwa, we ni mimi ni bibi ya huyu mwanaume na nina watoto wawili na nina expose picha zako na yeye Facebook, niambie watu wewe ndio unaenda ukiiba. Hey, huyu mama alisikia hivyo roho ikaanguka kwa tumbo. Atapigwa exposure. Akaambia huyu mama, aki mimi sikuwa nikijua. Sikuwa nikijua. Aki sikuwa nikijua. Iye. Nini akapigiwa makelele hapo, alafu huyo mama wa Kenya, bibi ya huyu mwanaume akahang. Hakusema atamuexpose. Huyu mama alienda akaanza vita na huyu mwanaume, akamwambia wewe, kumbe all along umekuwa ukinicheza. All along. Mwanaume anamwambia mimi sikukuambia sina bibi Kenya. Si tulipatana tukaamua tu we ni demu yangu. Nishaikuambia nakuoa? Hapana. Nishaikuambia hivi, si unaishi kwangu bure? Lakini kelele karibu waanze vita, karibu warushiane vikombe. He, huyu mwanaume si amegundua amejulikana na bibi home. Sasa ni damage control. Akaambia huyu mama, we nakupatia 1 week, nitakutafutia roommate. Huyu mzee akaenda akaongea na wasee, anakuta hata wasee anamwambia haya, ulipatikana. Watu wangu, kikulacho kinguoni mwako. Au mabeshte wake shule ndio alimseti Kenya. Ndio alimseti. Hey. Mama alirushwa kwa maroommate, wanaume wawili walikuwa na bedroom tatu, moja ilikuwa empty. Bado walimu. Kuna ka community hapo ka walimu wanaishi pamoja pamoja. Wakaamua ishini na huyu, na akaambiwa lazima hapa unalipa bills. Ilibidi anyenyekee. Akaanza kulipa bills. Zilikuwa zinamgonga. 3 bedroom mnalipa karibu 2500 a month. Divide by 3 plus stima. Plus akaambiwa nunua gari my friend. Hapa utakuwa ukichukua Uber. Hawa walimu wana schedules different na they don't care. Hey, mama alijipata ako pabaya, anachukua Uber, pesa yote inaisha. Juu shule kwenye wako na shule ni mbali. Anachukua Uber, mwisho wa mwezi anajipata na only quarter the money akishalipa. Amelipa nyumba, amelipa Uber 30 days. Saa zingine anapewa pewa tu ride na hawa wa jamaa. Kidogo amekatiwa na mjamaa mmoja hapo, akaona hapa ni kugumu, akaamua kuingia box ya jamaa mmoja. Akaanza kufunikwa na huyu jamaa. Guy. Haya. Akaanza kujaribu kukataa bills. Jamaa akaanza kukosana na hawa wanaume wengine. Noma. Huyu mwanamke akakosanisha hawa wanaume watatu juu hataki kulipa bills, juu ana push na huyu jamaa mmoja. Yeye alikuwa anaingia box ndio aone kama atasaidika, ndio ang'ang'ane. Bado kumbuka hajanunua gari. He. Hawa wanaume walikosana, do you know walivunja lease. Walivunja lease. Wakadisperse, kila mtu akaenda kivyake. Dem hata huyu jamaa alimuacha. Jamaa aliona, huyu naenda kuishi na yeye kwa nyumba peke yangu. Siezani, nilipe nyumba mzima na yeye nimlipe. Yes make. Dem alijipata bila place overnight. Ambiwa sawa, wewe utaenda wapi? Jamaa hata achukui simu zake. Hawa jamaa wengine wameboeka na yeye juu wamewakosanisha. Hey. Mama alijipata na bag zake hivi. One Friday evening. Amejipata na bag zake hivi. Ametoka kwa nyumba juu ilikuwa deadline ya kutoka. Anapiga piga simu kwa mabeshte wake wa madhe, walimu na watu community wamejuana. But Community ishajua huyu mama. Ishajua huyu mama ni wa kukorofishana, ni mama wa fitina. Juu stories zilispread watu wangu. Washajua huyu mama ni wa kuingiza wanaume box hata mabwana za wenyewe. Hakuna mtu anataka kuwa roommate wake hapo. He, giza imeanza kuingia. Anashindwa, haya, ninaenda kulala nje. Do you know nini? What goes around comes around, my friend. It comes around, my friend. Wa South Africa husema, what goes around comes around, my friend. You imprisoned Nelson Mandela 27 years. Now he's president myself. What are you gonna do? My friend, ilibidi apigie hii couple tena. Kaambia couple, right now niko nje. Me, I'm sorry, tulikosana. Na alikuwa analia. So ile kulia, huyu beshte yake dem, hii couple saa mama, hakuwa anataka kumrudisha, aliona hii kulia ni ujinga. Lakini mzee, wanaume si huwa tunaingizwa box na warembo akilia. Wanawake hujua to manipulate. Si anaanza kulia hapo, unaanza kuona ni kaa dunia imeenda upside down. Mzee aliona huyu mama analia kwa simu, ako nje kwa barabara na bag zake. Mzee akamwambia, wacha, akaambia wife, wacha tumwendee. Mmejuana, mmetokana mbali na maybe amelearn lesson yake. Isipokuwa ni huyu mzee, baba ya vijana, huyu mama angelala nje. Huyu beshte yake hakuwa anamfeel hata kidogo. Walienda wakamchukua, but akaambiwa, we utalala kwa couch, within 60 days ulikuwa umenunua gari na ukuwe na roommate. Alisema alhamdulillah. Alifurahi, akawaambia pole, aka apologize. Aka apologize kabisa. Yani aliapologize akilia, alikuja amepiga magoti. Alikuwa amenyenyekea. Akasalimia watoto, aka apologize mbele ya kila mtu. Ndio kumbe venye aliachwa peke yake na bags. Unaona, unajaribu kutafuta mahali unaweza chukua apartment. Hana credit. Anajaribu kufikiria venye anaweza tafuta roommate. Hakuna mtu anataka kukaa na yeye na hana contacts nyingi. Akifikiria hivyo, the day is getting darker, it's becoming night and it's cold. Remember, it's cold. Haikuwa winter, lakini kulikuwa evening, kunaanza kuwa kabaridi. Hey, unajaribu hapa, hakuna, hauna credit, hauna gari, utatoka hapa aje? Utoke hapa uende wapi? Hajui kuwa unaweza enda kwa shelter, hajui shelter ni nini. Hata shelter utaenda kufanya nini? Mwalimu mzima unalipwa 4,000, 5,000 a month, unaenda shelter kufanya nini? My friends, hapo hiyo period alijiita mkutano, akareflect, akaona amekuwa ona relic ya kudharau watu, ya kujifanya mjuaji, na akaona yeye amekosa, na alijitetea akasema hivyo. Haya, akahostiwa tena, analala kwa couch, asubuhi anadropiwa kama kawaida. Walikuwa bado ile urafiki haikurudi, walikuwa naheshimiana, wanacheka. Msichana pia waka urafiki kidogo, but walikuwa chonjo. Hii couple ilikuwa chonjo sana. Hata watoto walikuwa na urafiki, unajua watoto wana forgive haraka. Yeah. By the end of that, hata 45 days hazikuisha. Huyu mama alikuwa na roommate, alipata roommate, walichukua apato na mama mwingine mniu mwenye ameingia, na akapata gari yake. Kupata gari yake na license, alipata kila kitu, na akakaakaa siku wiki mbili tatu, ndio polepole akamove, akasaidiwa kumove, na hii couple ikamsaidia hata ku settle down, kuchukua ma U-Haul nini. Na guess what, hata hiyo apato yenye wali apply, huyu mzee ndio alimcosign. Hey, uliacha mbachao kwa mswala upitao, unatema bigiji kwa kuonjeshwa karanga. Hai.
Hey, we watu wangu, lesson wenye mnakujanga hapa hizi miaka za leo, especially wengi wenyu nyi ukuja mkiwa very legal, mnaweza kama na muanze kudo job. Wengi ni green card, wengine kaa ni student washapangwa na wazazi home, hata hawana shida nyingi. Time yetu, although bado kuna watu wa leo pia ukuja huku ni kaa venye tulikuja kitambo, au kula ngumu kutuliko hata sikatai, but siku hizi wa Kenya tumejaa huku na tuko na masimu, tunasaidiana. Wacheni nimwambie kitambo, first of all, mtu amekam hapa 30 years ago, yeah? Kumbuka amekam hakukuwa na internet mzuri, ilikuwa Yahoo, na Yahoo ilikuwa ya watu si wengi. Hakukuwa na cell phone, zilikuwa za wadosi. Ukitaka kusema kujenga, kabla ubae plot, utapigia nani? Upigie budako kwenye hamna simu home, so unapigia mwenye kiosk, neighbor mwenye ako na simu, unamwambia ambia madhe na buda wakuwe hapa saa 5 kesho, nitapiga simu. Haya, madhe na buda wakuwe kesho. Unaenda unanunua kadi ingine juu yenye ulipiga nayo imeisha. Kadi ya 10 bob inaongea 15 minutes. Unaiscratch, saa zingine inakukula pesa. Mkiongea 5 minutes imeisha. Mnaongea na wazazi, mnaendelea aje? Oh, kina nani wako aje? Sasa una time ya kuambia, oh, sasa nitafutieni plot. Aya, tuseme uambie nitafutieni plot tafadhali. Ple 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 ple, wanauliza kazo huku nini? Ah, kuna nani anauza plot? Plot ndio hiyo imepatikana. Haya, kwa kiosk tena. Ambia madhe, hiyo ndio cycle. Jua mwezi hawaendi kuangalia, hawajui email ni nini at that point. Haya, kani kutuma pesa ni Western Union peke yake. MoneyGram hata ilikam later. Western Union $100 kutuma ilikuwa inatukula $11. Kutuma $100 inakukula $11, watu wangu. Watu wangu. Alafu niambie, by the time umemanage plot yako kujengwa ati mpaka ikaisha na hiyo kind of communication, next to impossible. Ndio watu wangu, watu wengi back then si umpatia stories zenye ulikuja hapa 5 years umecommunicate na wazazi only very few times, but umekuwa ukiwatumia do, wanakuambia wanajenga, na saa zingine unatumiwa kapicha kwa email kuonyeshwa ndio hii, unakuta hata hakuna nyumba ilijengwa, haijawahi jengwa. Unatumia nko yako do akununulie shamba, anakuambia title ilitoka, hajai kutumia title. Siku ile unarudi home, title onge, anko alidisappear. Watu wangu, hauwezi mwenye umekuja hapa, whether umekuja kaa visitor ukahibernate Seattle ama umekuja na green card ukakuwa citizen, hauwezi jicompare na mtu alikuja hapa 30 years ago. Kenye mtu amekuja US 10 years ago mpaka leo, mwenye amekuja US venye Sendwave iliingia na ma tap tap send na hizi ma apps za kutuma do na cell phone venye iliingia. Ka uliingia after hizo, kila mtu amekuwa na cell phone, unaona vitu in real time. Hauwezi jicompare na mtu amekuja hapa 30 years ago. Kenye unaweza fanya within 1 year ni kenye mtu alikuja hapa 30 years ago angefanya in 5 years. So wewe umekaa hapa ama umeona msee amekaa hapa 5 years ago, amehostiwa na huyo mtu amestruggle hapa for 25 years. Mnaanza kudharau huyo amekaa 25 years, mnasema amelalia masikio. Na mwenye ako 25 years ukiangalia amejikakamua sana Kenya, amejipanga hapa na pale na hiyo ugumu yote. Huyo wa 5 years amehostiwa na huyu msee wa 25, anaanza kudharau mwenzake. Ah, nyi watu mmekaa huku msituletee, kama mlikuja hapa mkalose, mkaharibu maisha yenu, shauri yenu. Nani aliharibu maisha? Hata wenye wamekaa hapa 5 years ago wanakuja tena wanakuta kina waramba in different ways. In different ways. Na kuna wenye walikuja hiyo 25 years ago, bahati mzuri walikuwa maybe na wazazi wazuri, trustable, masista wazuri, wakatuma do, wanatuma do, wanatuma do, wanapangwa. By the time wamepata pepa zao warudi home, wanakuta hiya wamepangwa vizuri na wanapangana, wanasaidiana even more. But wengine wengi sana Hatungeweza kujisaidia. Si, unaingia hapa ka umeanza kuitishwa school fees ya hawa siblings wengine. Buda, tulitumia school fees ya ka mimi. Niliambiwa, "Oh, buda, tumetumia pesa yote ya masista zako. So wewe uanze kutuma do." Mi nilikamka nimeanza kutuma do immediately. Hata shule niliwadanganya, baba yangu anakuja na do, kuna cheque hata imetumwa ingine. Ndio nikaanza kulipa school fees the next semester. Within 3 semesters nimechujwa shule. Nimeambiwa, "Buda, uongo yako imefika mwisho." Na hiyo deni yao bado nilimaliza, sijui mbona nililipa hiyo deni. I was too good. Mbona nililipa deni ya hiyo shule? $13,000 nililipa shule na wamenifukuza. Why did I? Na sasa hiyo wameninyang'anya kila kitu. Wakuende huko. Manze, mi regret sana. Singewalipa. But anyway, na nikawalipa watu wangu. By the time umeanza kusema, oh, sasa wacha nijipange, 6 years zimepita juu watoi wenyu lazima wangemaliza hata hiyo high school. Wengine wameingia college wameanza kudai, hey, ninaenda college, oh. My friend, kitambo ilikuwa noma, na siku hizi pia kuna wengine wako kwa hizo noma, sikatai, but it is very easy these days. Mambo imebadilika, technology. Saa hii unaweza kuwa na nyumba zako mahali umejenga na uko na ma CCTV. So kaa ni BNB, unaangalia ni kina nani wanaingia, ni kina nani wanatoka. Utauliza wafanyikazi, we, hao wameingia, mbona sijaona pesa imeingia? Hao ametoka ni kina nani? Kuna watu wanalala kwangu for free. Kitu maybe ni ngumu ni ufungue duka tu, duka hizi retail ni ngumu saa hii ukiwa mbali, but saa hii unaweza run vitu ukiwa hapa juu ya technology. Hapa pia unakuta Wakenya walikuja wengi. Time yetu hatukuwa wengi, hakuna mtu wa kukuchanua. Sisi ndio tulikuwa tunajichanua. Mimi vitu nimefanya, kuna story nitakam kuwapigia baadaye sana, zitawashock. Vitu tulihave kuenda through zitawashock watu wangu. Hey, story hii story nitaipigia Nairobi live, tuichape properly. Haya, anyway, but hivyo ndio iko watu wangu. Huyu mwalimu ni wa kufunzana, lakini alifunzwa. Saa hii we are a few years down the line na maybe hata hajamaliza ako kanyumba kake. Mtu wangu, unaweza kuja hapa ujipate Seattle, upate job tatu, within a year umejenga nyumba yako. Lakini kuna watu wengine kasi tulikuja tukiwa under 20. Sisi tulikuja tukifanya nini? Mimi nilikuja nikitaka kuenda Hollywood. I had big dreams. Aunge ni blame. I wanted to be venye kina Lupita Nyong'o wako. I'm in the creative industry. I am a creative, a musician, I am all those things. I wanted to land in Hollywood na nikule share yangu kaya kina Sylvester Stallone. But unfortunately, hatukuwa tumefunzwa America kuna discrimination. Hakuna hii. Siku hizi mko Kenya already mnajua US kunaenda aje every day. Kitambo tulikuwa tunasikia wazungu na kuna weusi huko, tunasikia weusi ni magangster wanaua watu. So tulikuja kwanza tukiogopa weusi kuliko wazungu. So unakuja na negativity ingine ya mweusi vibaya sana juu mi nakumbuka nilikuwa big follower wa Tupac Shakur na B.I.G na Dr. Dre hiyo time. Ninaona mi nataka kukaa mkuwa meet. Lakini nilikuwa pia naogopa juu walikuwa naongea juu ya kuuana sana. But ninakaa huku, first of all unachanganyikiwa. Mtu wa kwanza alini discriminate alikuwa mweusi wa huku. Nashindwa aya ye. Nimekuja huku nikaambiwa mzungu anani discriminate. Kumbe mweusi wa huku ndiye ananiambia go back to Africa. You booty scratcher. Wao tuita booty scratchers. Nyi mkiita mablaki wa huku akataa, mkidhania mnaita jina mbaya, hiyo jina akataa unajua inamaanisha cotton pickers na kina Ijo. Wao kama mnadhania mnajua kuitana jina mbaya, wao tuita booty scratchers. Ati si ni watu wa kuchimba matanyi. Hiyo ni matusi mbaya. What's up booty scratcher? Ushaiambiwa hivyo na Mweusi wa huku, na nakwambia go back to Africa. Kwa assisted living umeenda kupanguza rasa huko. Day one unatukanwa. We, nilijua sijui. Unagongana na hiyo culture na umekuja hapa kupursue dreams za America. Si ati umekuja, mi sikukuja nianze kujenga home. Hii mambo ya kujenga home na kuona home iko na value, nimeilearn as time has gone by. Na si watu wengi wamelearn kama mimi. Kuna watu wamekaa hapa 30 years bado wanatafuta the American dream. 90, 95% hakuna dream ya America tutaishika. First of all, tulikuwa tukidhania hii American dream ni kuwa na nyumba yako una own na ka picket fence na tutoto na bibi na kagari. Tukapata hiya hizi unapata quick quick, ndio hiyo American dream quick quick. Una realize ai, hii American dream inanifanya nichape job 16 hours a day ndiye niweze kusurvive, na things zinaenda as years go by, things zinakuwa worse. Una realize hii haikuwa ndio dream. Dream ni ujaribu make ukue big time, ukuwe na passive incomes, ukuwe na investments kubwa kubwa. Watu kama sisi, mimi nikuwe na nilijaribu, watu wangu, nitampe story yangu. Mi nilijaribu, nimekuwa hii America full time musician 3 years. African Americans wa North Carolina, wazungu, nimeenda Campbell University, nimeperform anywhere from Ohio, North Carolina yote, Baptist Church youth events, nimezunguka na weusi wa huku, na juu ya discipline yangu na accent yangu, ngoma zangu zinapendwa mo, na pia nilikolabo nao ngoma moba, mjazisikia, haziko YouTube, mkitaka ni share nitazishare. So dream nilijaribu kupigana nayo, lakini watu wangu, ikiwa Americans wenyewe hiyo dream wanaambiwa hawaishiki, wanajipata wako 60 years old wakilipia hiyo nyumba moja na watoto wao wamemaliza wameenda, bado wanatafuta dream fulani yenye ni mirage. Unaenda kuikaribia, unaona imesonga huko mbele, haishikiki, haishikiki, is a mirage. Dream nilimwambia 98, 99%, nina guess hizi namba kidogo, but sidhani niko so inaccurate hata kidogo. Ukuwe Mwafrika kama mimi ama anyone else, America utakuja utapata a secure life, utapata a good life yenye unakula, utalala njaa, utapata nyumba, utaendesha gari mzuri ukitaka, na watoto utalea in a very general way, public schools kama kawaida. If that's your dream, then you have it. If you know that there is much more, and this much more can only happen best if you're back in your Africa, if you're back in Kenya, then you are halfway there. Jipange venye unaweza take your share of Africa. Watu Americans wanakimbilia share yao Africa. Wewe uko hapa unang'ang'ana na maisha ya hapa. Oh, unajipata umegonga 70, utazikiwa hapa juu watoto wako wako hapa, and then that's it. Forgotten, done, done, finito. Hata lineage yako imeishia hapo juu. After that kuna disconnect. On the other hand, Africa is becoming the new place to be, the new market, the new investment place, the new haven. Actually, it has always been. Ndio maana wenye waligrab waligrab mapema. It has always been. If you are a big thinker, if you are an African who knows you want to build your people. Nilimwambia, kwa hii dunia tunachukiwa kila mahali. Uende China, China tunaitwa umbwa. Kwa Arabu tunaitwa slaves. Huku tunaitwa the N-word. Na hiyo jina African, kuitwa African huku tu nikaa kuitwa N-word. Jina African imechafuliwa sana. It's become a negative connotation in a way. You African, yani nikaa kuitwa mavi. Alafu unasema ati hey, kuna security.
Kwenye mtoto wako anaweza toka nje waende kucheza kwa mall na watoto wengine, mtoto mmoja misbehave, mtoto wako ashikwe na wao. Si hata ni wangapi North Carolina? Endeni online muone ni majina ngapi za watoto wangapi North Carolina wa Kenya, hata si wa Nigeria, si wa Tanzania, wa Kenya tu peke yake. Muangalie list ya watoto wameingia jela, mugshots. Muangalie ni wangapi, they are way too many. North Raleigh peke yake, tusiongee Durham, tusiongee Cary, Raleigh peke yake, a big list. Haya, enda Durham, another big list. Hii ni city within North Carolina. Enda big cities, enda Texas kwenye Wakenya ndio wengi, ndio ujue tuna lose watoto wetu every day sababu ya discrimination, mostly sababu ya ile dunia tumewachoose kukua. Sisemi ni kubaya, na usiniambie ati ukilea mtoto poa atakuwa poa. Ninajua watoto wengine wazazi wao ni wazuri sana, ni wazuri actually, wanawalea vizuri sana na ni wanawadiscipline vizuri, na siku wanawa take care, they talk to them. Hata wameletwa kwangu wengine, but ndio pia Kenya watoto wanaweza haribika, lakini Kenya na hapa mtoto wako atapewa life for something that's nothing. Hapa mtoto wako akiingia kwa record, there goes his life. Ataenda kuwa criminal throughout cause haezi pata job, haezi pata hii, haezi fanya ile, haezi fanya hii, haezi. Kenya ako na second, third chance, sababu wote sisi ni weusi, hakuna mwenye ana discriminate mwingine. Ndio kuna ukabila Kenya, but nilimwambia Kenya ukabila is not a moral thing very much. Lakini nimwambie, if there is true evil, if there is true devilish, if there is true animalistic, if there is true immorality, ni kitu inaitwa racism. Hauwezi compare racism na tribalism. Hauwezi. Na wenye ukompare hizo vitu, you are totally out of, you're ignorant as can be. Rudi shule ama ambia walimu wako wakurudishie school fees. Walikula pesa ya bure. Walikula ya bure. Start reading books. Na mimi muonyesha vitabu hapa. Africa is the world for us. Kwenye tuna rule, it is our kingdom. Hata kama tumei over exaggerate na Wakanda, it is the real it is a true Wakanda for us, and we can make it that way. It is our kingdom, it is ours, and tunafaa kupigana nayo. Hapa wacheni tukuje tukujie hizi pesa zirudi home, whether zitasaidia watoto wako or not. Jipangeni home wenye mnaweza, wenye mliamua, musinirukia hapa. Kuna watu sema, wewe wacha zako, wewe kaa ukiliumana hapa kiliuma. Watu wangu si kuumana. 98% unadhania we ni one of the 2%. We ni one of the 2%. Uendeni huko. Kaa we ni middle class hii America, tuko same place. Same place, tulidanganywa, hiyo ni poor class. Weji poor, poor, tuko poor. Mko kwa nyumba zimepanga line. We, mi mwambie endeni muone venye wazungu wanaishi. Msiangalie wazungu mnaishi neighbor, mzungu unaishi na yeye neighbor is a poor man. Ama kasi poor, ameamua kuishi hiyo life. Juu ako na inheritance nyingi sana. Akiamua kuishi bigger better place ataishi. Wewe hauna choice. Mzungu neighbor yako ako na choice. Ako na farm mahali. Kuna shosho yake mahali amemwachia death insurance. Kuna mahali baba yake amemtengenezea ka trust. Majority ya watu weupe, sisemi weusi, ndio hata weusi unaona wanang'ang'ana kukuja Afrika. So wengine wetu tulikam tukidhania tutakimbiza hiyo dream tushindane na wazungu. Kaa mimi nilidhania in my head nitashindana na mzungu. The only person nimeona ametoboa kwenye nilikuwa nafaa kuwa ni Lupita na maybe one more Kenyan. Lupita na one more Kenyan. Na ukiangalia hawa kina Lupita Ukiangalia watoto wa kina Nyang'nyong, unaona life yao venye ilienda. Wamepewa pathway mzuri sana. Ndio, wamechapa bidii yao. Lupita is smart and amazing. Queen, she is very smart. Namkumbuka hata time ya sugar. Haezi kumbuka watu kaa mimi by now, lakini mimi ninamkumbuka vizuri. Na ni vizuri hatukumbuki. Juu hatukuwa tunamtambua, but she was so smart. She was ahead of us 10 times. Msichana amelelewa hata Mexico, ameona dunia akiwa mdogo, amepangwa, akapangika. Do you think wenye tumeishi ghetto we stand such a chance? Wenye unakuja hapa kama umeanza kuitishwa school fees ya madada zako, alafu nakuja hapa nikidhania nitaenda kupigana na nitaenda ku nilikuwa actually nilikuja kaa nimeanza kutafuta Dr. Dre. Juu Tupac alikuwa amekufa. Ai! Najikuta nikiosha maguka. Ai, ai, ai. 10 years zinaenda bado hujajinauo, watu wangu. Me being vulnerable na kumwambia hizi story zangu, usijione you are any better. Hata kama umeingia hapa, hata kama uliingia ukajenga nyumba zako 10 Kenya, usijione. Wengine wetu si ati hatujafanya vitu anyway, lakini ni venye we think too big, some of us, such that kwako kumake kwetu hiyo ni kitu ndogo sana. Kwako kuwa na kanyumba na watoto na nini unasema ushafika. Kwetu mimi ninataka kuchange Africa, the dimension of African reality, the way we believe in as African. Dream yangu ni wewe ujinauo. My dream is too big. Dream yangu sita achieve 100%, itaachiviwa na wenye nimetrain out there, itaachiviwa na wenye nimesaidia out there, wenye wana believe in me. Long after I die, maybe some of the things will be achieved. So ndio maana hata mi humwambia nunueni real estate juu utaachia watoto wako. Wengine wako selfish. Real estate haikupei cash back, haikupatii cash flow. Ka already uko na cash flow na unakula, unalala. Tengeneza real estate ndio watoto wako wa inherit na cousins zako. Usifikirie tu watoto wako. Hiyo ndio kitu imetuharibia Afrika. Usifikirie hata watoto wako tu peke yake. Fikiria everyone, cousin yenyu hata mwenye ampendi. It doesn't matter. Change the narrative of your family as a whole. Ndio maana saa ingine hii mentality yetu ni ya upuzi. Unapata Uhuru Kenyatta ni wadosi, but unapata one close relative analala kwa mtaro. No. Wahindi hawaoperatigi hivyo. They build each other with or without disagreements. They build each other. Na si ati hawachukiani wenyewe kwa wenyewe wengine. Wanachukiana, but they know their agenda is to grow themselves as a community, not as a person. That's the difference between watu wenye unawadharau juu hawajajenga nyumba 10 na wenye unasema ni watu wamemake, wamejenga nyumba 3, 10 years wamejijengea flat. Wamejijengea flat. Na wewe tu uko hapa uking'ang'ana, uking'ang'ana. So mimi kabla nijue hii American dream is a mirage for most of us, not everyone. It was many years down ndio nikaanza Bananaland Media. Na si ati hata sikujaribu mabiashara, nilikuwa najaribu mabiashara ndio zigrow kaa za wazungu wengine. My friend, ni either ukue lori, either ukue kwa health, either niambieni daktari Mkenya ako na hospitali 10 hii Amerika. Niambieni Mkenya amefungua Kenyan cuisine na iko na 100 franchises hii Amerika. Nyingi hufunguliwa the last 10 years. Isipokuwa huyu wa DC tulikuwa na yeye kidogo akanyanyasa watu, tukamfinya chini badala ya kumuinua. Ndiyo alifanya mistake, but watu kama watu hawa wanaitwa Jews Businessman akifanya mistake hakanyagwi, mnamuinua. Ndio huyu msee wetu wa DC wa ni Swahili Village ama ni what village, nimesahau hizo majina, Simba something, hii restaurant. Nimekuwa huko mbeleni na nikiwa huko mi ujaribu nikule huko. As much as ali make mistake yenye tulisikia ali make, it's not our thing kujaribu kumfinya down. He's one of the few examples we have ya mtu amemake, ame own mistake yake na amerudi, tumsaidia bounce back. By now anafaa kuwa na restaurant zingine 10. Tufungue franchise zake, wenye mnapenda kupika, wenye mnapenda restaurant. Lakini bado hii divide and rule imetuharibu kichwa. Hii podcast ni refu leo but ni important watu wangu. Kaa ni refu sana, muwatch nusu nusu. Msikuje hapa kuniambia oh, sijui nini. But watu wangu, I hope nimemwambia vitu enough leo anyway. Wacheni nimalizie hii kitu hapa. Huyu mama nimeongea juu yake, alikuja akadharau wenzake, alirudi hapo hapo akiwa na masanduku zake. Not knowing hii couple imekuwa hapa 25 years. Pesa yenye wako nayo kwa stocks hauwezani nayo. Hauwezani nayo. Msidharau watu ati juu wanaishi kwa kanyumba pale ama wanaendesha kagari fulani, unaanza kumdharau na hajajenga home. Ni dream yake. Kama amekatalia America ni sawa, si anakusaidia. Hata mimi nikiambia watu Africa is everything, kama mtu hataki ni sawa, siwezi anza kukashifu watu, hiyo ni ujinga. So watu wangu, tuishi tusidharauliane na let's learn to cooperate whether we agree or not. The only way tutachange Africa yetu, our country, is to do things together, not caring who succeeds more than the other. Although hiyo bado Mungu atusaidie. Hii ni kana na blow hot air kwa watu wengine. They don't care. But one day we will get there. Kama Wahindi wana own hizi ma Comfort Inn karibu zote na Holiday Inn karibu zote zenye mi huingia huku north ni za Wahindi. I believe Africans, we can be that way one day. Tujinauo. Watu wangu, again this episode brought to you by Safeguard Me Plus. Tafuteni Meg, Meg Meg atakusort. Huyu ni Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.